Haya, wale ambao mnaendelea kuwa na ubishi wenu kwa sababu mmechanjia majivu, endeleeni kubisha. Mwijaku na wenzio, Diamond kasimamisha barabara, kasimamisha barabara katika nchi ya England. Jamani, nchi ya England, na sio nchi ya England tu, London, London. Hakuna nchi ngumu kupenya muziki wa Afrika kama England. Ni moja ya nchi ngumu sana. Diamond, raia wamefunga barabara, wameweka foleni, alafu hakuna kitu kikubwa ambacho Waingereza wamefanya matusi kama kuanza kumrekodi Diamond. Jamani, Diamond ni mkubwa. Kaeni kimya kulopoka lopoka maneno ya kumchafua Diamond. He is big. He is international artist. Hawa wenzenu ni loko. Hawa wasanii mnaowapigia kelele Mwijaku na wenzio, hawa wasanii ni loko, na ndio maana wao kelele zao wataishia Mbezi, wanafunga foleni Mbezi, wanafunga foleni Mbeya, wanafunga barabara huko Mbeya, foleni zinakaa huko Mbeya, kila kitu ni Mbeya, Morogoro, Dodoma, sijui wapi. Wataishia East Africa kufunga barabara na kusababisha foleni. Diamond Platnumz yuko kwenye level sasa ya ulimwengu, dunia kwa ujumla. Yaani yule ameshaivaa dunia, ameshaingia dunia, ameivaa ule muziki wa dunia kaukamata, uko kwenye mikononi mwake. It's not easy. Waingereza waache shughuli zao, waje na simu zao kukurekodi, wafunge barabara, wakae waandamane. Wewe Diamond, jamani, kuanzia leo ukisikia mtu yoyote anamfananisha Diamond na kamwanamuziki kokote nchini, kokote nchini, piga kofi, haitoshi ongeza na la kulia na la kushoto, alafu akileta mashtaka leta kwangu hapa. Yaani mimi hiyo kesi nitainunua. Muambe makofi kweli kweli. Ukisikia mtu anamfananisha Diamond na mwanamuziki yote nchini, muambe makofi. Hiyo kesi nitaijibu MR. Pimbi. I'm ready. Niko tayari kwenda jela kwa ajili ya kutetea nchi ya Tanzania. Thank you very much. Hebu tuachane nayo mambo ya private jet, sijui aviator, tuimitate tu kwamba msanii wenu naye kapanda private jet. Yaani tuimitate. Unajua maana ya kuimitate? Tuchukulie tu, yani tuchukulie tu kwamba naye kapanda private jet. Hiyo private jet ukiangalia ndani ina giza, yaani utafikiri wako kwenye shimo, sijui shimo la kuchimbia, sijui la kuchimbia nini, wako kwenye shimo, kuna giza. Private jet jamani ina giza, umeona tangu lini? Mimi kuwekea video hapo chini uangalie utofauti, ujue namna ya kutofautisha mbingu na ardhi. Kuna vitu haviwezekani kuiga, ukiiga utachanika msamba. Mwache Diamond hayo kuishi kwenye maisha ya private jet, ni maisha yake. Haya, tuachane na yote haya. Msanii wenu sawa, tuchukue kapanda private jet, tuimitate, tunachukulia hivyo hivyo. Kapanda private jet, anaenda wapi? Mwanza Kisesa. Ndege yenyewe kabla ya kutua mnaomba Mungu, mnasali. Ikiwa inaondoka ndege mnaomba sali, mnasali, manake inapepesuka, hata upepo ukija unaipeperusha ndege. Mwenzenu kapanda ndege anaenda Marekani, New York City. Sio Marekani tu, anaenda New York City. Na anaenda kwenye tamasha kubwa la Summer Jam, tamasha ambalo Nas atakuwepo, Nicki Minaj, Ja Rule, Jay-Z, anaenda kuperform na watu wakubwa duniani. Aya, mwenzenu anapanda hiyo ndege, tuchukulie ni private jet ya hiyo Aviator Pro, anaenda wapi? Mwanza Kisesa. Anaenda kufanya nini? Life is about level. Life is about status. Kuna vitu huwezi kuvifanya. Yaani haya maisha ambayo Diamond ameyatenganisha baina yake yeye na wanamuziki wa Afrika Mashariki ni mbingu na ardhi. Kuyafikia ni sawasawa na ngamia apenye kwenye tundu la sindano, hamwezi kuyafikia. Haya, msanii wenu mhesabieni hizo private jet kapanda mara ngapi kwa mwaka mmoja? 3. Diamond kazoea na ndio maisha yake. Yaani Diamond hata akienda sokoni na mama Dangote wanaenda zao wanapanda private jet. Alafu hiyo Aviator kama umechunguza vizuri mpaka wamechangishana. Yaani Toto Badi huko humo naye kachangishwa kupanda Aviator, naye katoa hela. Haya, kuna machawa kibao nao wamechangishwa 10,000 10,000 humo. Kuna yule mwingine naye kachangishwa 10,000 10,000 mpaka hela imetimia kupanda Aviator. Tuache masiala.
Tusiige, kuna baadhi ya vitu afu msanii wenu anaiga vitu vibaya. Yaani yuko kama Coca-Cola, soda ya Coca-Cola. Ukifungua unasikia Baba Levo kampandisha gesi juzi baada ya kupanda kiavieta plane. Kacharuka kaona saizi na yeye apande Aviator Pro. Tuwe na usiku mwema jamani. Life is about level and the status.